Asante. Kwa jina naitwa Vincent Saidi Balele, ni mkazi wa hapa Babati, nafanya shughuli zangu za bodaboda. Mazingira hii ajali hata mimi pia nimeyakuta tu yakiwa yameshatokea, lakini inavyosemekana ni ajali zinahusisha magari moja la mtu binafsi na pikipiki moja ya serikali. Ni daktari wa hospitali ya mji wetu Mlala ndio amepata hiyo ajali. Sasa mimi kimsingi nimepita tu hapa nikakuta ajali imekwisha kutokea na zoezi la uokoaji lilikuwa linaendelea chini ya jeshi la kujenga, jeshi la uokoaji na zimamoto. Kwa muonekano wa kawaida nilivyoona mimi, mazingira ya ajali yanahusisha gari moja na pikipiki moja ya serikali. Gari hili ni la mtu binafsi na pikipiki hii ni ya serikali, maana ina namba za usajili DFP. Kwa maana hiyo ni waliotangulia kuiona wanasema ni daktari wa hospitali yetu ya mji, hospitali ya Mlala.
Tukio hili ni baya. Inasemekana ni dereva aligonga bajaji upande wa juu huku, akawa wakati anashuka akamgonga dereva, akamgonga mtu wa bodaboda. Ilivyotokea nasikia dereva wa gari alitokea maeneo ya mkoani huko akawa amegonga bajaji. Sasa nasikia wale vijana wa bajaji wakawa wanamfukuza kwa nyuma. Baada ya kushuka akakutana na mtu wa bodaboda ndo akamgonga kwa nyuma, ndo ajali ikatokea. Alofariki hapo hapo ni mmoja, ila kuna mwingine anasema anapelekwa hospitali pia akafariki.
Asante, naitwa Ramadhani Juma Achidai. Tukio limetokea ni mtaa wa Ngarenaro. Tukio lilipokuwa linatokea juu kabisa, gari ile ilikuwa imetoka juu, ilishagonga bajaji kutoka huko juu halmashauri pale. Sasa baada ya kukimbia, naona amefika maeneo haya, sisi tuko maeneo haya hapa, tunaona gari inatoka juu, pikipiki naye inatoka juu, ndo akampiga pikipiki kwa nyuma, akadondokea mtaroni.
Pengine walikuwa watu wangapi kwenye tukio hilo la ajali?
Watu kwenye gari au kwa ajili pikipiki alikuwa peke yake, kwenye gari wako watu wawili tulipoenda kuwatoa.
Pengine kwa haraka haraka kuna aliyefariki pengine?
Mwenye pikipiki alifariki pale pale. Wa kwenye gari tulijaribu kuwachomoa, wakapandishwa juu ya gari ya polisi wakapelekwa hospitali. Kwa hiyo hatuna taarifa zingine zinazoendelea huko mbele hospitalini.
Kwa haraka haraka nani
Lakini kwa pale pale alifariki mwenye pikipiki.
Kwa tukio lililotokea, nani alikuwa na makosa hapo kwenye tukio hili?
Kwenye makosa kweli anaye mwenye gari, kwa maana gari ilikuwa inatoka juu, pikipiki inatoka juu. Kwa hiyo katika kwa overtake kwa jamaa alipokuwa anakuja resi akiwa na pressure kwa ajili alipata penta kwa ajili kutoka juu halmashauri alishasababisha ajali. Kwa hiyo nahisi alipokuwa anatoka kule, kwenye akili yangu nahisi alikuwa analenga kituo cha polisi. Baada ya kufika karibu Mkuyuni hapa chini palikuwa panatoka tena nani gari kubwa la simenti. Skani ilikuwa inapandisha. Kwa hiyo jamaa anapotaka kupita hivi akakutana na pikipiki kwa mbele, ndo akampiga jamaa kwa nyuma.
Kwenye ajali hii nani ambaye amefariki sasa, kwa maana kwamba dereva wa gari ama dereva wa pikipiki?
Yaani kwa hapo hapo tulipofika sisi, dereva wa pikipiki alikuwa amefariki hapo hapo. Lakini kwenye gari tuliwakuta watu wawili, dereva na mwenzake. Tulijaribu kuwachomoa, walikuwa wanaongea kabisa. Kama dereva alikuwa ananiambia naomba msaada, nikamwambia subiria, tunakusaidia. Tukachukua kisu, nikakata kamba ile, nikamtoa dereva, nikamweka pembeni, tukafanya jitihada zingine, tukamchomoa na yule aliye pembeni yake. Dereva tukamlaza chini. Baada ya muda kidogo akaniambia naomba nisimamishe, nikamsimamisha kidogo akakaa, basi ndio wana usalama wakaja wakawapakia kwenye gari, wamepeleka hospitalini. Kwa hiyo hatujajua kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Nini ambacho unawashauri madereva hususan kuzingatia sheria za usalama barabarani?
Ajali kama ajali zipo, hatuna sana sana kuongea kwa maana sio mara ya kwanza, kama vile tunarudia tu utaratibu wa madereva tunawaelewa. Hata mimi mwenyewe ni dereva, hata dereva wa pikipiki pia ni dereva. Kwa hiyo makosa yanapotokea barabarani pia yanakuwaga ni makosa tu yanatokea, kwa maana sio hapa tu mara ya kwanza, ajali zimeshatokea nyingi tu kama hizi. Sema tu umakini kwa madereva ni kitu kizuri.